Tuungane na mwanahabari wetu Hassan Mugambi, kama sikukosea anavyosema mwelekezi wangu. Tunasikiza leo kwa mara ya kwanza kesi kumhusu Michael Oyamo, msaidizi wa gavana Okoth Obado, ambaye imehusishwa na mauaji ya Sharon Otieno, mwanafunzi wa chuo kikuu cha Rongo. Hassan Mugambi, najua mshukiwa amefikishwa mahakamani, sasa hatua za kwanza kwanza ni zipi? Kesi ishaanza kusikizwa ama vipi?
Naam, ameshafikishwa mahakamani na amekanusha shtaka la mauaji ya Sharon Belin Otieno mnamo Septemba 3 mwaka huu mbele ya jaji wa mahakama kuu ambaye anasikiza kesi hii ajulikanaye kama Jesse Lesit. Na kwa sasa kile ambacho kimefanyika ni kwamba upande wa mashtaka umewasilisha stakabadhi ama affidavit ukipenda, kutaka Oyamo aziendelee kuzuiliwa zaidi kwa huku kesi hii ikiendelea, na upande wake ama upande wa mawakili wa Oyamo ambao wanajumuisha David Amolo na June Ashioya wamesema kwamba watapinga hilo na wameomba muda zaidi wa kuweza kufanya hivyo. Kwa hiyo kikao cha leo kimeahirishwa hadi hapo saa 6 ambako kitarejea tena ili tuweze kubainisha iwapo ili jaji aweze kusikiza kile ambacho kitawasilishwa na upande zote za kesi hii kuweza kutetea ama kupinga kuachiliwa kwake kwa dhamana. Kumbuka kwamba upande wa familia ya Sharon pia umeweza kuwa wenye kuwakilishwa hapa na unawakilishwa na mbunge wa Homa Bay mjini ajulikanaye kama Peter Kaluma, ambaye pia vile vile kabisa ni wakili, na amesema kwamba atahitaji takriban dakika 20 hivi kuweza kuwasilisha hoja zake, hoja ambazo anataja yeye mwenyewe kwamba zile ambazo hazijakuwa zenye kuwasilishwa mahakamani na upande wa mashtaka na vile vile kabisa upande wa washtakiwa. Upande wa mashtaka ukiongozwa na Jacob Ondari basi ndio umewasilisha stakabadhi hiyo ambayo inasema kwamba siku ya kutiwa nguvuni ama siku ya kutekwa nyara kwa Sharon na mwanahabari Barack Oduor, basi Oyamo alifika katika kituo cha polisi cha Uriri katika kaunti ya Homa Bay na kuwasilisha ripoti ambayo afisa huyo Clement Mwangi ambaye amewasilisha stakabadhi hiyo anasema kwamba ilikuwa ni ripoti ya uongo, akisema kwamba ametekwa nyara na vile vile kabisa kuondoka hapo alijipeleka hadi katika hospitali ya Kisii Level 5 ili aweze kuripoti tu kwamba siku hiyo alikuwa katika eneo hilo na hakuwa katika eneo la mkasa. Swala hilo ndio litakuwa limewasilishwa mahakamani na litakuwa linajibiwa na upande wa mshtakiwa na vile vile kabisa upande wa familia ambao unaongozwa na mbunge wa Homa Bay mjini na vile vile kabisa wakili Peter Kaluma.